Happy New Week wapenzi watazamaji popote mlipo. Karibu tena niwapakulie na kuwapasha yale yote ambayo yanaendelea na yameweza kutendeka. Serikali imeweza kufeli kumkamata Rigathi Gachagua. Tangia jana siku ya Jumapili saa 12 jioni, maafisa wa DCI walipotumwa nyumbani kwake Rigathi Gachagua wa Munyoro pamoja na Karen kumsaka, hawajaweza kumpata hata sasa hivi. It means that the government has failed to locate where Rigathi Gachagua is. As we speak, Rigathi Gachagua yeye ndiye anazungumziwa kote nchini. Tukianzia mawaziri, tuende rais, tuende wabunge na MCAs. And this is the man whom they said that Gachagua will be forgotten in a span of 1 week after impeachment. The same man is giving Ruto a sleepless night. Sababu ambayo inafanya serikali kumuwinda Rigathi Gachagua sio eti kwamba anasema kwamba William Ruto is a one term, bali serikali inasema kwamba Gachagua anachochea vita vya mwaka 2027 kwa kuweza kutoa kauli kama hii.
The mood in the country.
Yeah. If you're gauging election.
If that IEBC tries to mess with the election, there will be no country here.
Okay.
2007 will look like a Christmas party. I can tell you. And I want to implore those commissioners to be Kenyans, to be patriotic, and not to attempt to force William Ruto on the people of Kenya. It will not work. The people of Kenya will not accept it. People want change, and they are ready for change. Indeed, they are impatient. The 2 years is too far away.
Kitu ambacho kimeweza kufanya nikasema kwamba hii ndio sababu ambayo inafanya serikali inamuwinda Rigathi Gachagua. Ukienda kwenye mitandao ya kijamii yake mtu ambaye anaitwa Dennis Itumbi aliweza kuamkia asubuhi kabisa na kuweza kuwaelezea wananchi sababu kuu ambayo inafanya serikali kuweza kumtafuta Rigathi Gachagua. Dennis Itumbi akapost hivi, na Dennis Itumbi akizungumza ni William Ruto amezungumza, kwa sababu Dennis Itumbi anafanya kazi kutoka State House. Akachapisha hivi: Gachagua contradiction church versus Obinna show. In church I never said Kenya itakuwa na fujo ama fujo. On Obinna show we will make 2007 look like a Christmas party if Ruto wins. Ukijaribu kuangalia hapa, watu ambao wanamtetea William Ruto wanajaribu kufanya iweze kuonekana kwamba Gachagua anawaambia wananchi waweze kuandamana endapo William Ruto atatangazwa mshindi. Lakini mimi na wewe tumeweza kusikia statement ambayo Gachagua aliweza kusema endapo IEBC itajaribu kuiba uchaguzi. Naomba muweze kuyashika hayo maneno vizuri. Endapo IEBC itajaribu kuiba uchaguzi na kumtangaza William Ruto kuwa mshindi. So kitu ambacho Gachagua alikuwa anatetea hapa ni uchaguzi usiibiwe. Lakini ukiangalia Dennis Itumbi hapa anasema kwamba Gachagua alisema kwamba endapo William Ruto atashinda, Wakenya wataandamana na wataleta vita. Akaendelea kusema kwamba this is more than a contradiction. It is chilling invocation of 2007 post-election violence that claimed over 1,300 lives. Gachagua was basically saying he and others will kill more people in 2027 for much more than those who died in 2007. Such words are not just careless, they are dangerous. It does not matter the context. Instead of spinning or denying, Gachagua should withdraw the statement and offer an reserved apology to the nation. Quote, words are seeds. When spoken in fury, they can grow into forest of fire.
Kaendelea kutoa Biblia hapa asifu yeye ndiye ameweza kuokoka. Akasema kwamba in 2007 we kissed the madness, we cannot slide down that bat again in name of politics. Hapana, no. Akarudi akasema, unajua aje, eti kwamba Gachagua anachochea vita vya mwaka 2027. Yeye hataki kujua ni kitu gani ambacho Gachagua alikuwa anamaanisha, lakini Gachagua anachochea vita vya mwaka 2027. Na hiyo ndio sababu kuu ambayo inawafanya kuweza kumtafuta Gachagua wamweke ndani. Let me tell you, they are instigating violence in Kenya by arresting Rigathi Gachagua. Nitawaeleza. Itumbi akarudi tena akasema hivi. Okay, let us discuss context in that matter of Rigathi Gachagua. Gachagua stood in church and essentially said, it's okay to kill, not just kill, but kill more than 1,300 Kenyans who perished in 2007 post-elections. Context, it is okay to kill as a way of resolving elections dispute. In fact, not only kill, but make 2007 a party Christmas. This is what sleep. Okay, this was not a slip of tongue. It was a deliberate invocation of national trauma. Unajua, nikiendelea kusoma haya mambo yote, ninaona serikali inajaribu kutwist yale maneno ambayo Gachagua aliweza kuyasema. Ama turudie tusikilize ni kitu gani ambacho Gachagua aliweza kusema, kwa sababu Gachagua alisema kwamba uchaguzi endapo utajaribu kuibiwa, endapo IEBC haitaweza kufanya uchaguzi wa haki na huru, taifa hili letu la Kenya litaenda pabaya.
The mood in the country.
Yeah. If you're gauging it that one.
If that IEBC tries to mess with the election, there will be no country here.
Okay.
2007 will look like a Christmas party. I can tell you. And I want to implore those commissioners to be Kenyans, to be patriotic, and not to attempt to force William Ruto on the people of Kenya. It will not work. The people of Kenya will not accept it. People want change, and they are ready for change. Indeed, they are impatient. The 2 years is too far away. Mimi nilisema juzi, na mimi naona they are trying to change the context of what I said. Mimi sijasema Kenya itakuwa na fujo. Mimi nimesema nikisikiza Wakenya vile wanasema, wanasema wewe William Ruto usijaribu kuiba uchaguzi. Na nimeuliza IEBC, please be patriotic, msiweke hii nchi kwa shida. Because history has shown when there is a contested election, there can be violence. And it has happened. And we must refer to history. That's why I said we saw what happened in 2007. So please, IEBC, make sure you don't create a situation where we can have a recurrence of what happened in 2007. Because if it happens this time, the way people are talking, it can be worse. Na mimi, it is my civic duty as a leader to caution the country. Siku tumeleta finance bill 2024, mimi nienda kwa rais nikamwambia, hii finance bill usisukume, Wakenya hawataki, watakataa na wataleta shida. Akasukuma, nikaenda kwa cabinet, na iko kwa minute. Kwa cabinet yote watu 22 na rais, mimi ndio nilipinga. Na nikasema iwekwe kwa minute. Nikasema hii kitu italeta fujo Kenya. Hii watoto wanaitwa Gen Z hawatakubali. Na ilifanyika. There was violence, there was unrest, there were chaos. I had cautioned the president and the cabinet. So what we are saying is we have a civic duty as leaders. If we see a situation that can cause unrest in the country, we must say so. That does not mean that we are advocating for anybody, to fight anybody. We are saying we have seen it before. It can happen again.
Wacha tutuweza kuulizana hivi, Gachagua aliweza kusema vibaya kweli, wapenzi watazamaji? Kitu ambacho wanataka kufanya ni kufanya Gachagua aweze kuonekana mbaya. Kitu ambacho wanasahau, kipindi kimoja Oscar Sudi aliweza kusema kwamba wataiba kura, hata kana kwamba maybe Fred Matiang'i atashinda uchaguzi, wataiba kura, William Ruto aweze kuibuka mshindi. Si hiyo ni kuchochea vita? Si hiyo ni kuchochea kitu ambacho kinaitwa vita vya mwaka 2027 kwa kuweza kusema kwamba wataiba uchaguzi?
Cherargei not once not twice alisema kwamba wataiba uchaguzi. Mbona hawakukamatwa? Bana, sometimes let us be realistic. Serikali ambayo inajaribu kusema kwamba Gachagua aliweza kuchochea vita hawajaweza kumpata. Sasa hivi bloggers wa serikali wanasema kwamba Gachagua ameogopa, amejificha. Amejificha wapi? So waende wamtafute wampate. Let me tell you, wanatafuta vita. Kwa sababu gani? Uliona siku ya Jumatatu DCI na EACC waliweza kuamkia nyumbani kwake gavana wa kaunti ya Trans Nzoia George Natembeya kumkamata. Wananchi waliweza kuandamana, wananchi wakachoma tiles, wananchi wakatoboa magurudumu ya magari 5 ya DCI na EACC, wakilalamika wakisema kwamba serikali inajaribu kumkamata George Natembeya kwa sababu za kisiasa. And that is the same situation Rigathi Gachagua is.
Kumplantia down, si ndio? Mambogi wameunda.
Muunda amebeba pesa yote.
Yeah. Eh, bwana.
Panda pikipiki bwana. Eh, mimi niko huku tayari.
So serikali inataka kumkamata Rigathi Gachagua kwa kuweza kuwaambia wananchi kwamba mkatae uchaguzi wa mwaka 2027 endapo wataiba kura. Kitu ambacho hata Wakenya wanasema kwamba kuiba uchaguzi hatutaki, tunataka uchaguzi wa haki na huru, kwa sababu ground imeweza kumkataa Mheshimiwa Ruto. Sasa hivi wanafikiria jinsi ya kuiba kura. And let me tell you, hii statement ya kuiba kura sio Gachagua peke yake ndiye alianza. Juzi yapita wiki mbili, Morara Kebaso, watu ambao wanatumika na serikali na wao waliweza kuropokwa wakisema kwamba hatutaki uchaguzi uweze kuibwa. Mbona serikali haikuweza kutilia maanani kila ambacho wale vijana waliweza kusema? Does it mean it is because they are working for President Ruto? What Gachagua did, he amplified the same information. But now they are hunting for Rigathi Gachagua. Najua Gachagua ni mjanja sana.
Na Gachagua ameweza kuweka mtego na William Ruto ameweza kuanguka kwa huo mtego. Number one, serikali imeweza kushindwa kumkamata Rigathi Gachagua. Gachagua peke yake aliweza kuambia kwamba if you dare arrest George Natembeya kutawaka. Kuliwaka ama kukuwaka? Magari si yametobolewa. If they dare arrest Rigathi Gachagua, hili taifa litachomeka.
Ati wewe unataka kushika Rigathi Gachagua, itawezekana? Itawezekana? Mnasema ajaribu. Hata saa hii tumepata habari ile governor ya Trans Nzoia anaitwa George Natembeya, ati wanataka kushika yeye. Mimi namwambia watu wangu hapa Murang'a, wakishika Natembeya, hata sisi tutafunga barabara tusimamishe hii Kenya.
Kwa wale ambao tunajua siasa, tunajua kitu cha kwanza ambacho Gachagua anakifanya, anataka kumkasirisha William Ruto, aone jinsi ambavyo William Ruto ana react. He wants to provoke William Ruto and see how William Ruto is reacting. Angalia, walisema Gachagua atasaulika chini ya wiki 3 ama wiki moja. Gachagua bado hajaweza kusaulika. So kitu ambacho Gachagua anakifanya ni kulima serikali left, right and center kwa kuweza kuambia mambo ya ukweli. Na serikali kitu ambayo inafanya, William Ruto ni kama advisors wake wameweza kumwambia kwamba usije ukamjibu Rigathi Gachagua, ambia vibaraka wako waweze kumjibu Rigathi Gachagua. Na wameweza kuwatuma akina Oscar Sudi na akina Oscar Sudi, akina Dennis Itumbi kuweza kumjibu Rigathi Gachagua. The cabinet secretaries are now focusing on Rigathi Gachagua. And this strategy is popularizing Rigathi Gachagua's new party. This is one of Rigathi Gachagua's traps. Ameweza kusema, okay, now let me provoke William Ruto and see how he is acting. Number two, Rigathi Gachagua kitu ambacho anakifanya, he is inciting the Mount Kenya against President Ruto. Kwa sababu Gachagua ameweza kuona kwamba bado hajaweza kupata umiliki wa Mount Kenya fully. Kuna wale ambao wachache wachache ambao wanasema kwamba wapo ndani ya serikali. Gachagua hataki hao wachache wakuwe ndani ya serikali, anataka wote wakuwe upande wake. So what is he supposed to do? Anawaambia Wakikuyu kwamba William Ruto kazi mzuri mzuri anapea watu wake. Anapeleka watu Australia, anapeleka watu US, anawapea kazi ndani ya serikali. Nyinyi mnafutwa kazi. Aliweza kuniondoa kwa serikali, hajaweza kutosheka. Sasa hivi ananitumia maafisa wa polisi wakuje kudisrupt mikutano yangu ya chama, inciting Mount Kenya to turn against President Ruto so that he can grasp the Mount Kenya votes fully. He can gain the control of Mount Kenya fully. What is your take, ladies and gentlemen? Na kuambia kwamba serikali imeshindwa kumkamata Gachagua. Wameshindwa. Na and let me tell you, serikali yenyewe inajua kwamba wanaweza wakaenda Wamunyoro usiku, lakini hawawezi wakaenda mchana Wamunyoro kumtafuta Gachagua. Sasa hebu jiulize, kama George Natembeya, wananchi ndio wameweza kuwasha mataa, matiles, wameweza kutoboa magari, wameharibu magari ya DCI. What about waende Rigathi Gachagua Wamunyoro? Hakuna kitu ambacho watakifanya. Serikali imeshindwa, wameingia kwenye mtego wa Rigathi Gachagua, and Rigathi Gachagua is winning. Gachagua is winning this because serikali sasa hivi imeweza kuweka mambo yake yote kando, wanamzungumzia Rigathi Gachagua. See you in the next video. God bless you. Asanteni sana.